Sasa kabla kwanza niwashukuru sana wananchi wa Singida vijijini na mwenyekiti wa mkoa, tabia ya kuniambia kuna watu 20 tu wache. Sasa hawa ndio 20 hawa. Mimi wameniambia kuna watu 20 tu wanataka kukusalimia. Nafika hapa nakuta bahari ya watu. Usingekuwa na polisi mimi ningekimbia. CCM oye! Nawashukuruni sana sana kwa mapokezi mazuri, kwa kutukaribisha vizuri, lakini vile vile kwa namna ya pekee kabisa nawashukuru kwa jinsi mlivyothamini na kutambua kazi ambazo rais wetu Samia Suluhu Hassan amefanya kwenye jimbo hili. Katika utaratibu wa kawaida kabisa, binadamu yoyote akihangaikia wenzake anafurahi akiona wanatambua, na inampa nguvu ya kufanya kazi zaidi. Kwa shukurani mlizozitoa, ni wazi kwamba rais wetu ataendelea kuikumbuka Singida vijijini. Nilimpa mbunge wenu simu ili aongee na waziri wa kilimo ili amueleze baadhi ya changamoto zinazohusiana na eneo la kilimo ili waziri azielewe vizuri. Na waziri kaniambia mambo mazuri, lakini kaambia waziri, sikiliza, haya mambo ya kunituma niseme uache, utasema mwenyewe, utasema. Kwa hiyo mimi nampigia kwanza, tumalizane kwanza na habari ya kilimo, maeneo ya kilimo. Tumeelewana eh? Eh. Hello. Mheshimiwa Waziri, habari za asubuhi.
Nzuri Mheshimiwa Katibu Mkuu, habari ya ziara?
Ziara inaendelea vizuri, wana CCM wanakusalimia sana na wananchi wanakusalimia sana.
Nashukuru sana, wasalimie watu wa Singida.
Zimefika. Ukiwaambia CCM oye watajibu.
CCM oye!
Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Katibu Mkuu, niko tayari kupokea maelekezo.
kuna changamoto mbili ambazo wananchi wametoa.
Ndio,
Moja kuhusu soko la mazao, na wanasema wameshatayarisha eneo tayari,
ndio, ndio,
na maelekezo yangu ni kwamba soko hili likamilike kabla ya uchaguzi.
ndio. Nimepokea mkuu. Wanazalisha vitunguu, kwa hiyo tatuma wataalamu wa wizara waje, watakuja Jumanne, watakuja hapo kuja kuona halma. Ina maana hilo ni jimbo la Iwondo, si ndio? Kwa hiyo tatuma wataalamu watakuja Jumanne, Jumatatu, Jumanne watakuwa wamefika hapo. Nachotaka nikiombe tu Mheshimiwa Katibu Mkuu, najua mkuu wa mkoa atakuwepo hapo, mkurugenzi na DC. Eneo linalojengwa soko, na naamini ni soko la vitunguu tu ndio hitaji lao kubwa. Kwa hiyo sisi tutakachokiomba, eneo lile lipimwe, liwe na hati inayojitegemea, na hati hiyo iandike halmashauri ya Singida vijijini na Wizara ya Kilimo, iwe ina duo, iandikwe kwa majina mawili, ili kesho na kesho kutwa mabaraza ya madiwani yasiyakabadilisha matumizi ya eneo. Sisi tutaleta wataalamu watakuja, na nikuhakikishie hilo soko litajengwa kabla ya kufika kwenye uchaguzi mkuu inshallah.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Na la pili, Mheshimiwa mbunge ameelezea mradi wa umwagiliaji ambao amesema mipango inaenda vizuri.
Ndio mkuu.
Ambacho nakiomba kwako ni kusimamia kuhakikisha mradi huo pia umekamilika kabla ya uchaguzi.
Sawa mheshimiwa, tuna mradi mkubwa hapo unaitwa Msingi, ni wa thamani ya bilioni 26.
Asante.
Msangi una thamani, yes, una thamani ya zaidi ya bilioni karibu 10 na kitu, na ni mradi mkubwa.
Asante.
Kwa hiyo tumeshatangaza na ameshapatikana mkandarasi na mbunge alikuwepo kwenye kusign ceremony. Kwa hiyo nikuhakikishie tutajitahidi kumkamilisha kabla ya uchaguzi mkuu, na mimi nilishafika kwenye hilo eneo.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana sana. Au wananchi mnasemaje?
Wananchi wanasema tukupe maua yako.
Asante Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba tu wahakikishie wananchi wa Singida kwamba serikali itaendelea kulilinda zao la alizeti na wasikilize bajeti ya Waziri wa Fedha kesho kutwa. Tunaweka kodi kwenye mafuta yanayotoka nje ili kuwalinda wakulima wa ndani. Hayo ndio maelekezo ya Rais Samia na chama.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana sana na tunashukuru kwa maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais ambayo yatainua kilimo cha alizeti na kukuza hali ya maisha ya wakulima wa Singida na Tanzania nzima.
Asante mkuu.
Asante. CCM oye! Sasa kabla sijajibu la kituo cha afya cha Ngimwa, mmesema Ngimu? Mmesema Ngimu? CCM oye! Sasa tukubaliane tuanze na Ngimu, sawa? Kwa sasa tuanze na Ngimu, maana katibu mkuu akienda kwenye eneo moja alafu akaanza kutoa maelekezo ya vituo viwili viwili, hata wale mawaziri watasema sasa huyu katibu mkuu ameanza kuchanganyikiwa. Uongo kweli? Kwa hiyo itakapotokea na tukimaliza hiyo Ngimu ikiisha, siku nyingine nikikatiza chomekeni la pili. Sawa eh? Kwa hiyo kwa leo nimemtafuta sana waziri wa TAMISEMI, sijampata kwenye simu kwa sababu nilitaka nimpe maelekezo yake na ajibu hapa hapa huku mnasikia. Kwa bahati mbaya hajapatikana, lakini hiyo pia haitamuokoa. Maelekezo yatatoka tu. Na maelekezo yako hivi: kwa kuwa alishapita katibu mkuu wa chama hapa akaahidi kwamba kitajengwa na muda umeisha, alisema miezi mitatu, haijatekelezwa mpaka sasa. Ambacho mimi namwambia waziri wa TAMISEMI ni kwamba nataka kituo hiki kianze kujengwa mwezi wa 8 tarehe 15. Mwezi wa 8 tarehe 15 shughuli ianze moto moto. Na tarehe 20, Mungu akitupa uzima, tarehe 20 mwezi wa 8, mimi katibu mwenezi wa taifa na katibu wa siasa wa taifa Birabia tutakuja hapa kuona nini kinaendelea. Maana haiwezekani maelekezo ya katibu mkuu yametoka huko nyuma halafu hayatekelezwi. Hapo chama chetu sio chama tawala, uongo kweli? Kwa hiyo sisi tumesema wao waanze tarehe 15. Sisi tutakuja tarehe 20, hata kama ni msingi tutakuta wameanza, au sio? Kama wataki sawa, sisi tutakuja tutaangalia, uongo kweli? Na nina hakika waziri tuliye naye wa TAMISEMI ni mtu mchapakazi. Na hakika atafanya jitihada aanze kabla ya tarehe niliyoisema mimi. Kwa hiyo tarehe 20 kwa mambo ya niwaambie tu ukweli ni kwamba mimi na wenzangu pia tungependa kula mbuzi aliyechomwa badala ya mbuzi mzima mzima. Kwa hiyo tumewatajia tarehe mjue, tarehe 20 tuko hapa. Tunakuja kukagua ujenzi umeanza, lakini tunakula na mbuzi mnachoma nyinyi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.